Kila mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa biashara katika kila manispaa wahakikishe kwa vitendo, kwa kutembelea, kuhakikisha miundombinu ya maji, umeme, choo katika kila masoko walipo wamachinga inakamilika. Wawe na homework ya kupita, ya kuona changamoto zilizopo katika masoko hayo. Tulishaagizwa tuzitatue, na tambua wameanza, lakini kama hajaisha basi tuongeze kasi ya kushughulikia changamoto hizo. Jambo la pili, biashara ni mwingiliano wa watu, maeneo kufikika, watu kufika katika masoko. Naelekeza kwa mara ya tatu, LATRA wahakikishe magari, ruti za magari zinafika katika masoko haya waliopo wamachinga. Huwezi tukawapeleka mahali ukawa unauza mafungu matatu, ukawa unauza au uzi kabisa, kwa sababu magari hayafiki, watu hawafiki. Kwa hiyo tutahakikisha hili la LATRA wanalifanyia kazi. La tatu, ujenzi wa masoko kuanzia leo. Narudia, kuanzia leo. Kama litajengwa soko na manispaa yoyote, lishirikishe viongozi wa machinga katika wilaya hiyo. Haya masoko ya kukaa unaangalia kwenye kompyuta, liko Malaysia, liko China, liko Hong Kong, liko Marekani, unatuletea hapa, linakosa watu. Kwa hiyo kama kuna makosa yalifanyika ya masoko mengine, leo baada ya tamko langu, naamini tutajenga masoko rafiki kwa wafanyabiashara. Jambo la nne, tuna soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo litakamilika mwezi wa 10. Lilikuwa na wafanyabiashara 1240. Likikamilika litakuwa na wafanyabiashara 3500. Nataka niwaambie, la kwanza, litakapokamilika soko lile, wale wafanyabiashara walioenda Kisutu, walioenda Machinga Complex, mna nafasi yenu ya kwanza kurudi katika soko la Kariakoo. Lakini idadi ya watu wameongezeka, kwa hiyo nyingine tutatoa fursa ya wamachinga ambao bado mmebanana banana pale, mkazione fursa kupitia uongozi wenu na nyie mpate maeneo katika soko la Kariakoo. Na baada ya soko la Kariakoo kuzinduliwa, serikali ya mkoa inafanya maandalizi Kariakoo yote mpaka kuja Machinga Complex Mchikichini, Kariakoo nzima tutafanya biashara masaa 24. Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba soko la Kariakoo ni soko muhimu sana kwa historia ya Tanzania, ni soko muhimu sana kwa wenzetu wa nchi jirani. Mje na mpango ambao soko hilo likikamilika lifanye masaa 24. Maana yake nini? Uliye na meza mtaa wa Kongo sijui wapi, utaendelea, mtakuwa na shifti sasa. Kama una ndugu yako akae mchana, wewe uingie usiku. Dar es Salaam oye! Mama.
Samia oye! Mpango wa usalama, taa, kila kitu kinachohusisha na makamera, vibaka wanaotaka kutuibia usiku, tayari tumeshaandaa ili mfanye biashara kwa usalama vizuri kabisa. Nani kama Mama Samia Suluhu? Jambo la tano, kwa wakurugenzi wote na wakuu wa wilaya na maafisa biashara, kuwa na vikao vya mara kwa mara na uongozi wa machinga katika maeneo yenu. Tutafurahi kila wilaya ikaitisha kongamano la wamachinga, na siku hiyo serikali isiseme, iwasikilize wamachinga katika wilaya hiyo. La sita, mikopo. Upo utaratibu uliopitishwa na Bunge kwamba mikopo ya 10% inafuata vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Lakini kwa yale yanayowezekana, kundi la akina mama, wakurugenzi, mnapokutana na vikao na hawa wamachinga, basi pendeleeni pia na kundi la akina mama ambao ni wamachinga, na wenyewe wakae katika vikundi wapate mikopo hiyo, na wale walemavu wapate mikopo hiyo, kwa sababu tunao wajasiriamali walemavu, wana bodaboda, wana bajaji. Kwa hiyo tuendelee kuliangalia ili kundi katika mikopo hiyo. Lakini pia nitoe wito sasa kwa mabenki, kama alivyo Maendeleo Benki yuko hapa, kama ambavyo Maendeleo Benki ameendelea kutusaidia, kama ambavyo NMB na nyie mko hapa, mimi nataka kusema mabenki yaje na ushindani ili wafaidike wamachinga. Nyie msiingilie ugomvi wa mabenki, nyie semeni leteni hela. Tuseme mabenki leteni hela. Tuseme wote mabenki leteni hela. Mabenki leteni hela. Wamachinga tuko tayari. Wamachinga tunatambuliwa. Wamachinga tuna wizara kabisa. Wamachinga tuna kadi kabisa. Kwa hiyo nataka haya mabenki yagombane ili nyie mfaidike.
Imani na Makalla. Makalla kweli kweli, Makalla kweli kweli, tuna